Umelivaa, tafadhali lizingatie. Huu ni muda wako wa kuvaa gauni namba 1, uniform yako ya shule. Iheshimu sana. Kuna wengi wapo nyumbani wanatamani wangekuwa wamevaa hiyo uniform sasa hivi. Lakini gauni lako la pili ni joho utalo graduate nalo chuo kikuu, kwa sababu ninyi nyote mtakwenda chuo kikuu. Unajua Mungu alisema ameumba wanadamu kwa mfano wake. Mfano wake sio ana sura kama ya Sophia Kizigo mkuu wa wilaya, hapana. Mfano wake ni kwamba Mungu wakati anaumba dunia alikuwa anaunda kwa neno tu. Anasema kuwa mchana inakuwa, kuwa usiku inakuwa. Sasa na ninyi mjinenee, na sisi tunawanenea kwamba ninyi nyote mtafaulu na mtafika chuo kikuu. Sema amen. Hivyo ndivyo jinsi Mungu aliumba na ndiyo ametuumba kwa mfano huo. Ukijinenea mema yatakuja mema. Hivi hamjui kwamba ukiwa hata darasani ukisema hili somo gumu linakuwa gumu kweli? Kweli si kweli? Lakini ukisema hili ni somo rahisi, zuri, nampenda na mwalimu, linakuwa jepesi. Kweli si kweli? Jineneeni mema. Lakini ukishamaliza gauni lako namba 2 joho, unakwenda kuvaa gauni la tatu. Linaitwa wedding dress. Gauni lako la harusi linakuwa zuri pale, mnamwalika na mkuu wa wilaya na mimi nakuja kula pilau kidogo, mambo yanakuwa mazuri. Gauni namba ngapi? 3. Ukimaliza ndipo utaenda kuvaa gauni la 4, maternity dress, gauni lako la kwenda kujifungua. Sasa hivi uko kwenye gauni namba 1, usikimbilie gauni namba ngapi? Wewe sasa hivi ni mtoto, mtoto huwezi kuwa na mtoto. Lakini pia niwape tu siri, mnaniona? Mama wa manager wa kanda, mnamuona? Huyu ni mwanamama, sawa? Na mimi ni mwanamke. Ningepata mimba form 2 nisingekuwa hapa. Niwaambie tu ukweli mchungu. Ningepata mimba form 2 sasa hivi ningekuwa niko na mtoto wangu wa 8, niko nyumbani nalea. Msidanganyike. Kudanganyika ni ushamba. Kudanganyika ni nini? Usijidanganye sasa hivi sijui boyfriend kafanya nini. Wewe una uwezo kuwa mtu wa mtu sasa hivi. Wewe unamilikiwa na wazazi wako. Waheshimu, watunzie heshima yao. Tumeelewana? Mtafanikiwa.